Wizara ya Afya ikishirikiana na serikali ya Ujerumani pamoja na jumuiya ya kimataifa imeagiza roboti nne ama ya aina yake itakayosaidia katika vita dhidi ya virusi vya korona. Roboti hizo nne ama tatu kunradhi, sio nne, zenye majina Tumaini, Jasiri na Shujaa zitagharimu serikali takriban shilingi milioni 6. Roboti zenyewe zitawekwa kwenye hospitali za rufaa za Kenyatta na Mbagathi na hata katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Zainab Mohamed alihudhuria kikao hicho na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Takriban mwaka mmoja tangu kuripotiwa kwa janga la COVID-19, Wakenya wengi wamechoshwa na kanuni za kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona, wengi wakilazimishwa kuvaa barakoa ipasavyo na walinda usalama ambao mara nyingi hutumia nguvu dhidi ya wavunja sheria, jambo ambalo huwaghadhabisha Wakenya wengi hata kuwatia ari ya kukiuka kanuni hizo zaidi.
Good afternoon, honorable guests. My name is Shujaa, and I am a smart anti-epidemic robot here to assist with the fight against COVID-19 in Kenya. My name is inspired by the healthcare workers in Kenya who have been serving the people of Kenya with its strength, resilience and bravery.
Katika hafla ya kufana mapema hii leo, Wizara ya Afya kwa ushirikiano na serikali ya Ujerumani pamoja na jumuiya ya kimataifa imezindua roboti ya aina yake itakayosaidia katika vita dhidi ya virusi vya korona.
You can see yourself. You want to know your temperature? I can tell you. That is 36.
36.
36.1.
Roboti hizo tatu zilizogharimu takriban milioni 2 na ambazo zitawekwa katika hospitali za rufaa ya Kenyatta na Mbagathi na hata katika uwanja wa ndege wa kitaifa wa Jomo Kenyatta zitasaidia katika kuwakumbusha Wakenya kuvalia barakoa ipasavyo na hata kupima joto.
Our travelers, foremost those tourists visiting Kenya, will appreciate the ability of these robots to fast-track traveler clearance at airports, since they can screen the temperatures of up to 200 persons per minute.
Aidha, baada ya kukamilika kwa janga la COVID-19, Tumaini, Jasiri na Shujaa zitaweza kubadilishwa ili kuweza kupambana na majanga mengine katika siku za usoni. Zainab Mohamed, TV47.